Maajabu ya hawa ndege. Hii dunia imejawa na ndege wengi, tena wa aina tofauti tofauti. Maumbo yao, rangi zao na mtindo wao wa maisha unavutia na unayo mengi ya kutufundisha. Kutoka kwa ndege wakubwa wenye nguvu hadi wale wadogo na wepesi, yapo maajabu ya pekee sana tuwezayo kujifunza na tukabaki kushangaa sana. Wameumbwa kwa ustadi na mtindo wao wa maisha ni wa kushangaza na kuburudisha tunapotafakari. Naam, ndege wapo wengi. Wengine wanakwenda kwa kupaa, kurukaruka, kutembea na wengine kwa kuogelea. Lakini wengine wanaruka vimo vya juu sana kama tai, huku wengine vimo vya chini kabisa na wengine ni vimo vya kati. Lakini si hivyo tu, wengine ni wazito na wasioweza kupaa kama vile mbuni na kadhalika. Yaani kwa ujumla wanashangaza sana. Japokuwa wapo wengi tunaoweza kujifunza kutokana nao, hebu leo tujifunze kutoka kwa penguin, tai na fundi chuma. Hebu tuanze na penguin. Penguin ni ndege wa pekee sana ambaye anaishi mahali kulipo na baridi kali sana. Ni kama nyuzi joto negative, yani hasi 80 degree centigrade. Ni baridi kali sana, na kimsingi hapo ni mahali penye barafu tupu. Hata hivyo, hapo ndipo penguin anaishi pamoja na kuendeleza jamii yake hapo. Huyu ni ndege ambaye pia anaogelea sana. Hata hivyo, kinachonishangaza zaidi ni namna ile penguin alivyo mvumilivu kwenye suala zima la kuatamia mayai yake. Japokuwa anayetaga ni jike, ni dume anayechukua jukumu la kuyatamia mayai. Na tena si kawaida tu, anatumia muda wa siku 65 bila hata ya kula. Hii inashangaza sana. Huwa mvumilivu akiamini hatimaye mtoto atatokea. Japo theluthi ya uzito wake hupungua, dume hudumu kuwa mvumilivu. Ni uvumilivu kiasi gani alionao ndege huyu dume? Lakini wakati huo jike huwa anatafuta chakula kwa ajili ya mtoto anayetarajiwa. Hii inafaa kutufundisha kitu kuhusiana na ushirikiano katika maisha yetu. Ndiyo, kwa penguin yako mengi kimsingi, lakini hebu tukomee hapo kidogo. Lakini yupo ndege wa pili ambaye ni muhimu pia tujifunze kutoka kwake. Huyu ni tai. Tai ni ndege wa pekee sana, hodari na maridadi kwa kupaa anga za juu zaidi, akiishi kwenye milima na kuwa na namna ya maisha inayostaajabisha na kufundisha bidii, uvumilivu na ujasiri. Tai huipita dhoruba ya upepo mkali, hakati tamaa kwa kujigongagonga kwenye miamba, huzipenya njia nyembamba katikati ya milima, hulishinda giza kali, huyapita mawingu mazito na hatimaye huwa kileleni, mahali pa jua zuri na utulivu mwanana. Naam, tai hutufundisha kuvishinda vikwazo na kuvitafuta viwango vya juu kwa utukufu wa Mungu. Oh, yapo mengi kuhusiana naye, lakini tukomee hapo pia. Lakini yupo ndege wa tatu, huyu ni fundi chuma. Ha? Hata jina lake kidogo ni jina linalovutia. Fundi chuma ni ndege mdogo lakini aliyeelewa maana ya ushirikiano na kuishi katika nyumba yenye kufaa sana.
Taratibu pasina kuchoka huleta nyasi, miiba na hatimaye michanga na tope ili kujenga nyumba yake kubwa, nyumba yenye chumba na sebule, yaani mahali pa kulala na mahali pia pa kutagia. Yaani huijenga nyumba imara huyu fundi chuma. Lakini mimi kinachonishangaza ni kuwa ni wapi huyu ndege alitoa hekima za kujenga nyumba kwa upekee sana namna hiyo. Bila shaka anatuambia tumtambue Mungu na kumheshimu maishani mwetu. Hakika inashangaza. Hata hivyo wapo wengi na wanashangaza. Kwa ndege hapo mengi sana tunaweza kujifunza. Kama tutapata muda wa kutafakari ukuu wa Mungu kupitia wao, hakika tutamtukuza Mungu na kumtegemea sana. Na ndiyo sababu sio ajabu Yesu akasema tujifunze kutoka kwa ndege. Naam, je, ni nini tuwezacho kujifunza kutokana na ndege wa angani au kutoka kwa ndege wa angani? Basi hebu kuwa makini, tujifunze mambo matano ya msingi sana kutoka kwa ndege wa angani. Jambo la kwanza, ndege wa angani sio wavivu. Huamka asubuhi na mapema kunapoanza kupambazuka na kurudi jua linapokuwa likitua mwisho mwisho kabisa. Basi tusiwe wavivu. Biblia inasema apendaye usingizi na afanyaye kazi kwa ulegevu atakuwa na umaskini wa kumtosha. Lakini jambo la pili tunalohitaji kujifunza, ndege wamechagua machache yaliyo na manufaa kwa maisha. Ndege wamechagua tu kutimiza wajibu wao wa maisha. Wamevichagua vile walivyowekewa na Mungu na ndivyo huvitekeleza. Naam, vitu vingi tunavyohangaikia vinaishia kutuchosha na kutupunguzia ufanisi wa kufikia viwango vya ukamilifu mbingu zilizokusudia. Ni heri kumwomba Mungu atuongoze kwenye vile vichache vyenye kumtukuza na kuchagua kukaa miguuni pake kuliko kujitaabisha kwa mengi yaliyo kazi bure. Hebu tumpe Mungu nafasi. Tumpe Mungu nafasi atufungue macho ili tuweze kuviona vile vichache vyenye manufaa. Tusijisumbue kwa yale yasiyotuhusu. Hebu tuvichague vyenye manufaa, vile ambavyo vitakuwa na manufaa kwa maisha ya sasa na ya milele pia. Lakini jambo la tatu la kujifunza kutoka kwa ndege ni kwamba hawaihofii kesho. Hawaijui kesho itakuwaje, wala kuwa na hofu juu yake. Walichonacho kwa siku yao, yaani kwa leo, ni kutimiza kwa ufanisi wajibu wao. Hapa tunafundishwa kuacha ubinafsi na pia tunafundishwa kuishi kwa siku moja. Itakuwaje sisi tujiwekee akiba na huku wapo watu wanaokufa kwa njaa mahali hapo tulipo, na ni kwa sababu tu wamekosa chakula au wamekosa hitaji fulani, na wakati sisi tunalo? Basi ipo haja ya kutafakari. Lakini kitu cha nne cha kujifunza kutoka kwa ndege ni kwamba wanauamini utunzaji wa Mungu na kumtegemea. Ndiyo sababu hawalimi wala hawapandi, lakini huondoka na kwenda kutafuta kama Baba alivyowawekea, na kwa hakika wanapata. Ni lazima tuache kutegemea matendo yetu na wema wetu maishani, bali tutegemee rehema, baraka na wema wa Mungu. Katika kwenda kwetu kote, kutenda kwetu kote, tunahitajika tumtegemee tu Mungu. Mungu akiondoa mkono wake kwetu, hakuna hata mmoja atafanikiwa. Hebu tufanye iliyo sehemu yetu na sehemu ya Mungu tumwachie. Lakini jambo la mwisho la kujifunza kutoka kwa ndege ni kuwa huimba na kusifu na kumsifu Mungu daima, wala hawakati tamaa ya maisha. Vivyo hivyo na sisi tufanye hivyo, tuendelee kumsifu Mungu na kumtegemea. Hii ni AWuuTV Uwe na wakati mwema.